Wote tulikuwa tuchanganye wote because we wanted us to be cancelled ama tuongeleshane kuhusu jamii, because as we said earlier, when the family is healed, everything is put in order. Hallelujah. So when your family is at peace, when your family has unity and love, that is when things go well in Jesus' name. So I welcome you, and it's not like a normal service. Tutafanya mambo kitofauti na Bwana atatubariki. So if you're here now, you've not been given your cup of tea. Ya yule hana chai anaweza chukua ama uinue tu mkono uletewe na wale our dear ones at the back, na Bwana watabariki because there's tea for everyone in Jesus' name. So I just want to sing this song that says that Amazing Grace, how sweet the sound. Kwa sababu ni juu ya wokovu tumekuwa vile tulivyo siku ya leo, so that we can continue in Jesus' name. And as we know that our main speaker today is Pastor Victoria Gicharu from Overcomers Family Church, na ninafurahia Bwana kwa kuona members of the church who have come to support her also. May the Lord bless you in Jesus' name. So as we continue, we have like 10 more minutes tumalize kukunywa chai so that we can continue with our program in Jesus' mighty name. Hallelujah. Yes, I'm going to sing this song. We are going to sing together. Hata ikiwa umemaliza kukunywa chai, because it is the grace of the Lord that has brought us this far. Ni neema tu ya Bwana ama hata imesimamisha jamii zote ambazo zimewakilishwa hapa. Isingelikuwa ni neema yake, hatungekuwa tumesimama, because there is no one who can say akona expertise ya family leadership ama kukaa kwa jamii. So may the Lord bless you. Hallelujah. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fear relieved. How precious did the grace appear the hour I first believed. The Lord has promised good to me. His word my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. When we've been there 10,000 years, bright shining as the sun, we've no less days to sing God's praise than when we first began. Ũtugi wa magegania nĩwahonokirie, rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Nĩ ũtugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai, ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie. Nĩ ũtugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai, ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Hallelujah. It is the amazing grace of God. And this afternoon, I want us to thank the Lord. Uchukue tu dakika moja ikiwa umemaliza chai. Just tell the Lord, I thank you for the amazing grace. The amazing grace, the power of The cross, the blood of Jesus, the love of Jesus Christ in my life. If it was not with Jesus, where will we be? If it was not for salvation and the grace of the Lord, tungekuwa tunaitwa nani? Ni neema tu ya Bwana imetuneemisha tukakuwa vile tulivyo katika jina la Yesu. Shukuru Bwana, tumwambie asante kwa wokovu. Tunajua ni watu wengi sana wamepotea kwa dhambi, na ndio hao tumetumwa tuambie kwamba ufalme wa Bwana uko karibu na waweze kuingia kwenye ufalme, wakubali Yesu. Na sasa tushukuru Bwana kwa sababu tumehesabika kuwa pamoja na wale ambao wataenda kuleta the great harvest to the Lord in Jesus name. Kama vile mtumishi wa Bwana hutuambia kwamba when you see a drunken man ameanguka kwa barabara, tofauti yako na yeye ni neema. Neema ya Bwana ikimfikia, huyo mtu atasimama, huyo mtu atarekebika kwa sababu ya neema. So we don't take the grace of the Lord for granted. So tell the Lord, ni wega ni utugi waku Mwathani ucio wanginyĩire Ngai ngĩkũmenya. Asante kwa neema yako Bwana. Ikiwa kuna kitu mimi najivunia ni kujuana na Bwana katika jina la Yesu, na ninajua kuna nguvu ya msalaba, kuna nguvu katika damu ya Yesu ambayo inatutakasa, ambayo inatuosha dhambi katika jina la Yesu. When we thank God for the grace, it is going to touch many other members of our families. Thank the Lord because of His grace this afternoon. Even because of this meeting, we know that the Lord has a good plan for us. For each and every family that is represented here, things will never be the same again. Because the word of God tells us, come, let us reason together. We are here to reason as families and to see where things have gone wrong and to mend what has been broken in the mighty name of Jesus. Father, we bless your name. Thank you for your grace, which is sufficient for us. Thank you for your mercies, Lord, which are renewed every morning. We honor you, our God. We don't take your grace for granted, Lord, in the mighty name of Jesus. Asante Bwana kwa hii neema. Asante Bwana kwa hii neema ambayo imefikia kila mmoja wetu, na tunaomba kutoka siku ya leo, hata wale ambao Bwana wako kwa jamii zetu na hawakujui Mungu wetu, watakuja kujuana na wewe. Oh my Father, in the name of Jesus, help us to be mirrors, my Lord, tuwe vioo in the mighty name of Jesus. Blessed be your holy name. Oh Ramashakata Ramazai Rekezeke Tarabaganda. I want you to take a moment this afternoon to pray for your family. We know there are things in the family. Every family, kila jamii iko na kitu haiendi vizuri. Adhuhuri ya leo, ambia Bwana, tell it to the Lord. Umwambie Bwana, ninakuamini. You are able, my Father. You are the same God yesterday, today and forevermore. And the Lord is able to touch even those members of our families, those who have been separated, those who have been desperate, those who have been hated. Oh my God, we know that your love, my Father, is able to bring the family together in the mighty name of Jesus. Take a moment and pray for your family this afternoon in the mighty name of Jesus. Mtumishi wa Bwana hutuambia, when you get a chance, a time to talk to God, talk to the Lord, because you don't know whether it is this prayer that is going to answer. Yes, we have been praying, but we know kuna wakati wa Mungu, saa ingine unamuita tu inakuwa it is the seventh time. Kama vile Naaman aliambiwa aende aingie mto Jordan mara saba, akaingia, akaingia, akitoka, akaingia. Who knows whether today is the seventh time? Hallelujah. So it's good to pray for those members of our families. Hallelujah. Hata sisi jamii zetu, kila mtu unajua mahali kuna kaalama. It is good to tell the Lord, remember me today. In this service, our Father, that our families are going to be healed. Our children will be restored in Jesus' mighty name. Hallelujah. Thank you, Father. We bless your holy name, O God. Oramasheketaramazina reke makantorima mayanda, kwa sababu tunamjua huyo aliye mwamba wa wokovu wetu ni Yesu Kristo. And I know that it is only through the grace of the Lord, only through the hand of the Lord, that things can turn around in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Your mighty hand. Without you, I will not be who I am today. It has taken, my Lord, your hand upon my life. You have guided me, Lord. You have protected me, Father. You have fed me, my God. You have clothed me, my Lord, in the mighty name of Jesus. Ni wakati mmoja mimi nafikirianga ya kwamba ni vizuri hata kuangalia yale mambo tunaona kama sio ya kushukuru. Wakati ule tunatembea, ambia Bwana, you have given me the ability to walk. I give you the glory. I can lift up my hand. I give you the glory. I can see, I can hear, I can smell, I can talk. He has done so much for us that we cannot tell it all. Those are the small things we just overlook, but the Lord has done so much. In the mighty name of Jesus, we can breathe. Oh, my Father, we thank you. We can drink a cup of water. What a mighty God He is. That is His doing. Those are the great works of the Lord that we shall continually praise Him, continually honor Him, continually adore Him because of all these things that He has done. He is a mighty God. He reigns in our lives. He reigns in our hearts. If it was not with Him, we will not be who we are. Nĩnjokagĩria Ngai ngatho ngamwĩra nĩ wega Ngai atĩ nĩ ndĩrathiĩ ũguo Mwathani, atĩ nĩ ndĩrahihia, atĩ nĩ ndĩreka twara ũguo. There are people who cannot do it. So we have many reasons to thank the Lord. If you came here complaining, tell the Lord, I'm thankful. Thank you for the children. Thank you for the husbands. Thank you for the wives. Thank you for the sisters and brothers. Oh my God, in the name of Jesus. Thank you for our mothers and fathers, Lord. Thank you for our uncles and our aunts. Thank you, Lord. You have done so much for us that we cannot tell it all. So much He has done. Don't look what has not been done. Check what God has already done in the mighty name of Jesus. Oh, yakantariba shandarabakanda makantoria Masai, in the mighty name of Jesus. Thank you, my Father. Thank you, my Lord. Hallelujah. Wakati ule tunatembea na miguu, hakuna wakati Mungu anakuambia utakuwa ukilipa 100 kilomita. Hajai kuambia hivyo. Tunatembea na tunatembea. Hallelujah. He is a faithful God. Wakati ule tuna clap hands. Hallelujah. He uses our hands as instruments of praise. Na tunatoa sauti. What a mighty God he is. Hallelujah. Me, I'm so grateful because of who the Lord is. Hallelujah. He's full of mercies. He's full of grace. Oh, we need to praise him. Clap to him this afternoon just because of what he has done. Umwambie asante Baba, asante kwa watoto wangu, asante kwa mume, asante kwa dada zangu, asante kwa kunipatia afya in the name of Jesus. Oh, yakantarabashana. Hata ikiwa naumwa na mkono, shukuru Bwana kwa mguu. Haleluya. Wakati ile sikio linauma, shukuru Bwana kwa macho. Haleluya. He is such a great God in Jesus' mighty name. Hallelujah. God bless you in Jesus' mighty name. Tunaweza kuketi in the presence of the Lord. Hallelujah. Tulikuwa tunataka tufanye hivyo because it's good to come into the presence of the Lord with thanksgiving. Those are the thanksgiving. Hallelujah. Bwana asifiwe. Karibu sana Pastor Victoria. We are honored to have you here, and our Reverend Gisharu. God bless you for coming. Hallelujah. Tuwapigie makofi. Hallelujah. Tuwapigie makofi. They are great servants of the Lord, and even for them to come here, it has taken the hand of the Lord also. Hallelujah. Juu tungewaita waseme, si kila mtu siku hizi anasema niko busy. Isiyo ndio watu wengi wanasema utakuja fellowship, niko busy. Tutaenda kuona mgonjwa, niko busy. Tutaenda mkutano Uhuru Park, niko busy. Hallelujah. And there are times we used to walk and walk and walk na hatuchoki. Hallelujah. So I thank God for you. Karibu sana katika jina la Yesu. Just like we said, huu ni mkutano wetu wa family. It was a family Sunday. We had a main service na pia tulikuwa tunataka adhuhuri ya leo tuwe na session ya kuongeleshwa mambo inaguza jamii, every area of our families, husband, wife, sister, brother, in-laws, hao wote ni family.
So hata ikiwa you are single, feel that you are in the right place. Hallelujah. Amen. If you are married, feel you're in the right place. If you are divorced or separated, feel you are in the right place. We are generally talking about families. Hata wale wanajiandaa kuoa na kuolewa, we have some of them wako hapa juu. Kuna mkutano walikuwa nayo briefly, wataingia. So all of us, we are the family of God. God bless you. Hallelujah. So I would like us to welcome Pastor Macharia. Hallelujah. He's our pastor here. Let us clap to the Lord as he comes. Atupatie mwelekeo. Karibu sana mtumishi wa Mungu. In Jesus' name, amen. Hallelujah.
Hallelujah. I say hallelujah. Tumeomba, tumepata chai kidogo, na kwa sababu ya muda hatutaki kukaa sana. Tutaki wale ambao watakuja watupate tukiendelea. Tuko na meeting nyingine inaendelea hapa juu ya another organization, na wako na watu 18 to 35, na apparently wengine bado ni they are part of us. Kwa hivyo watamaliza waungane nasi, na kuna wengine wameenda Nairobi meeting ya Shiro practice. Kwa hivyo tuko vikundi tofauti. But above all, we are here, we thank God. Our servants of God, we are ready to be equipped. We are ready to be directed. We are ready to be counseled. Si tuko tayari? Nasema tuko tayari. Na ninajua tunapoongeleshwa kitu kimoja, ninajua tukiongeleshwa tunafanya ni kujielewa na kujijua sisi ni akina nani. Kuna shida kubwa mtu asipojua potential na uwezo na opportunities ambazo Mungu amempatia. Even as a wife, as a husband, as a family person, as a business person, unajielewa wewe, unajua uwezo ambao umepewa na Mungu na unaacha kujifananisha. Niwapatie hadithi moja. Kuna mtu mmoja, hadithi moja iliandikwa, alikuwa ni stone cutter, wale ambao wanachonga mawe. Na siku moja akiwa anachonga mawe akachomwa na jua sana. Alipochomwa na jua sana akatamani, akasema, I wish I was a sun. Maana kama ningekuwa jua ningekuwa ninamulikia dunia yote. Watu wanachomeka, wanajificha kwa sababu yangu. Mungu akajibu ombi lake, akawa jua. Alipokuwa jua, akaona lile jua kuna mawingu yanakuja yanaifunika, linakosa kumulikia watu. Tena akaomba akasema, I wish I was a cloud. Maana kama ningekuwa mawingu ninafunika jua, alafu linakosa mwangaza dunia yote. Mungu akajibu maombi yake, akawa cloud. Siku moja mawingu yakiwa meusi yanaenda kunyesha, akaona upepo mkali unapeperusha mawingu na yapeleka mbali. Akaomba akasema, I wish I was a wind. Maana huu upepo ninaona unabeba mawingu yote, unayaondoa, unayakimbiza. Mungu akajibu maombi yake, akamfanya upepo. Alipoona upepo siku moja ukavuma na nguvu sana, ukabeba vitu vingi mpaka mabati na nyumba zikabomoka. Lakini nyumba moja ilikuwa imejengwa a tower kama ile KICC. Akaona hiyo nyumba ndiyo peke yake haikubomoka. Akaomba Mungu akasema, I wish I was that tower. Maana upepo unakuja unabomoa kila kitu, lakini nyumba moja ikabaki ikiwa imesimama. Mungu akajibu ombi lake, akawa hiyo nyumba. Alipoona hiyo nyumba siku moja, akaona hiyo nyumba kuna mtu anaigonga na mawe yake yanabomoka. Akauliza ni nani huyo? Akaambiwa huyo anapiga mawe yanabomoka anaitwa stone cutter, ndiye anabomoa mawe yanaporomoka. Akasema, so I wish I was a stone cutter. Akaambiwa, but you are the stone cutter. Wewe ulitamani uwe mtu wa kuchonga mawe, kumbe kile ulitamani ndio wewe ulikuwa. Haleluya. Akaona ile stone cutter anabomoa nyumba inaporomoka. Jioni ya leo kwa jina la Yesu, haleluya. Tunapozungumziwa kila mmoja atajielewa yeye ni nani, ujue potential yako, the connections you have, the abilities that God has given you, all the power Mungu ameweka ndani yetu. And as we do that, let me tell you, our lives will never be the same again. Hallelujah. Kwa hivyo sitaki kupoteza muda kwa sababu ya time, na wengi wetu tunaenda kazi. Nataka kumuita Reverend Isaac Isharo ambaye ni rafiki wetu na ni senior pastor in this land, our father in the land, aweze kuja akaribishe mtumishi wa Mungu. Hebu tushangilie Bwana na makofi mazuri tunapoalika Reverend Isaac Isharu aweze kutuletea mhubiri wa Bwana kwa jina la Yesu.
Amen. Asante sana Reverend Macharia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati umefika ili tufunzwe na tupate maarifa ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba tukijua mambo haya tutabarikiwa tukiyatenda, lakini kitu ya kwanza ni kuyajua, halafu tuyafanye. Kwa hivyo na furaha ya Bwana nataka kumwalika Pastor Victoria ili aje atufunze na sisi tuyatende katika jina la Yesu. Let's give her a hand. Karibu, karibu sana.
Amen.
Hebu tusimame tuombe.
Amen. Thank you, Jesus.
Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, ni wakati ambapo Baba ameandaa meza ili wanawake wakule. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba kila tamko ambalo litatoka katika kinywa cha mtumishi wako litakuwa na manufaa katika mioyo yetu, katika nafsi zetu na hata katika maisha yetu. Tunaomba ya kwamba kutakuwa na sababu ya kusema tunapotoka katika madhabahu haya ya kwamba Baba ameongea pamoja nasi. Tunakushukuru na tunasema ni asante, tukiomba ya kwamba utapatia mtumishi wako usemi na neno la wakati kwa sifa na utukufu wa jina lako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. We can have our seats. Kwa majina ni Victoria Njoroge, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I am very much humbled, Reverend Macharia, for inviting me na kunipatia hii nafasi ya kusimama mbele yenu na ndio tuongee mambo ya familia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'm not new in this sanctuary. Last month, September, I was leading prayers during the Pastors Forum. Na kwa hivyo nashukuru Mungu ya kwamba ameonelea ni vizuri nirudi mara tena. Siku ya leo tunataka kuongea mambo ya familia, na nataka kukuambia ndugu na dada ya kwamba hakuna familia yenye tunaweza sema ati hiyo ndio 100%.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Ni vile zile challenges kwetu ziko kwetu, kwenu ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati Mungu alituleta katika familia, Biblia inasema ni kijana aliacha wazazi wake akaungana na msichana, nao wakatengeneza familia. Na unajua kama ni mwalimu anapelekwa shule asome ndio akuja afunze. Daktari anapelekwa shule anasoma, anakuja kutibu watu. Lakini ikifika ni mambo ya ndoa, hakuna shule tunapelekagwa. Si ni kweli?
Amen. Kweli.
Ni kijana tu wherever ametoka na vile amelelewa kwao, msichana naye vile amelelewa kwao na vile yako, wanashikamana. Mimi ni ile tunasema we are being trained on the job. Yaani tukiingia huko kwa nyumba ndio Mungu anatutrain. That means mtu anakuja na experience kutoka kwao.
Amen.
Mimi nikakuja na vile kwetu kulikuwa, nikaanza kufanya vile mama yangu alikuwa anafanya. Naye akaanza kukaa na mimi vile maybe baba yake alikuwa anakaa na mama yake, ama maybe the elder brothers and sisters.
Amen.
Na kwa hivyo hakuna ati zile rules zimeandikwa zenye zinafaa ati hivi ndivyo mama anafaa kupika chai, hivi ndivyo anapika ugali. Hapana, ni vile alisoma akiwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Tena hawa watu wawili walipokutana walikuwa watu wazima. So kila mtu alikuwa na mawazo yake. Kuna vile alikuwa amezoea kukaa, kuorganize mambo yake, na kama alikuwa anaishi peke yake, kuorganize nyumba yake. Then wamekuja wakiwa wawili. Our bishop alioa akiwa 60. Na ile kitu moja ilimsumbua sana. You can imagine hiyo miaka yote. He was a banker. Then akawacha akaenda katika kazi ya Bwana. Yaani alikuwa amezoea nyumba yake vile ameiwacha, hivyo ndivyo anaipata. Angekuja kwetu nimpatie chakula na niweke greens, Alikuwa anaweka kando kando na ananiambia, "Mama Timu, unajua mimi sipendi hizi vitu." Na sasa mimi nanyamaza, unajua mimi si mke, siwezi kumforce. Sasa wacha nikwambie, wakati alioa, hata siku nyingine tulienda huko na mchungaji akamwambia, "Hebu ongelesha huyu, mimi mwambie hizi vitu sipendi." Naye anaambiwa hizi ndizo daktari alisema fanya nini? Ukule. So hiyo miaka yote amekaa sise na ile yote amekaa peke yake, yeye hapiki, hakuli greens, na hata akienda mahali apewe hakuli. Sasa kumekuja mwingine amemwambia sipiki cabbage, unakula managu na materere na maspinach, ikakuwa issue. Mpaka mchungaji ndiye alikuwa anamuexplainia, anamwambia hebu tufungue Google usome uzuri wa spinach ili amconvince. Naye bibi anamwambia ukiweza kumconvince hiyo akubali, utakuwa umenifanyia vizuri sana. Sasa wewe ungefikiria kuna mtu anaweza itana kwake kwa sababu mzee amekataa greens? Si umeona sasa ndio maana nimesema familia wako na challenges zao zenye wanafanya nini? Lakini hiyo miaka yote amekuwa bishop wetu, akikaa chini na unasikia anashauri wengine kwa sababu ile ingine wanapitia yeye hajapitia mpaka ikafika kwa Amen. Hivyo ni kusema age ile tuko nayo wakati tumeoa na kuolewa haijalishi, ndoa ni ndoa. Differences ni lazima ziwe, kwa sababu ungefikiria a bishop at 60 hawezi kosania over anything. Ni kukaa chini na kusema haleluya inatendeka. Lakini hapana, ikifika kwa ndoa haleluya ni kama si mingi sana, kwa sababu hapa ni mambo ya ulezi, hapa ni mambo ya responsibilities, na ni lazima kila mtu afanye part yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoa ama familia ilianza katika shamba la Edeni in Genesis 2:18. Biblia inasema, "Then the Lord God said, it is not good that the man should be alone. I will make him a helper fit for him." So mwanaume aliumbwa kwanza na akapewa kazi na Mungu. Na before mama aumbwe, ili isemekane sio vizuri akae peke yake, alikuwa already amepewa kazi, alikuwa amepewa the word of God. In English tunasema he was given 3 W's. He was given work, he was given word, and lastly he was given a wife. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni kumaanisha ili Mungu aangalie aone sio vizuri akae peke yake. Kuna mambo Mungu aliangalia katika mwanaume na akaona anahitaji nini? Msaada. Kwa hivyo kama mwanaume hangepatikana akiwa na upungufu, ni kama mama hangeumbwa. Kwa sababu kazi yake alipewa yenye mzee anafanya amsaidie. Sasa siku hizi unasikia wanaume wanasema ati mimi kama singeoa singekuwa na shida mingi hivyo. Hapana, zimegekuwa double. Ukiona Mungu akisema si vizuri akae peke yake, apewe msaidizi, alikuwa ameangalia asubuhi. Nakaa na walimu na nafanyia walimu kazi, na kwa hivyo kuna mambo mingi ya shule najua. Kitu moja nasikia ni ya kwamba wale walimu ambao wanafunza boys boarding schools, bathroom, hata wenye wanapewa kazi bathroom hakuna kazi mingi ya kufanya kwa sababu hawaogi. Wakioga wakitoka nyumbani wakirudi wataoga tena wakirudi nyumbani. Siku ingine tulikuwa tunaongea hivyo, kijana wetu akatuambia ati hatukuwa tunaoga. Tukamwambia hata wewe, hey, maji baridi. So usifikirie akimaliza shule ndiye ataanza kuoga. So maybe ikaonekana huyu akikaa peke yake maji watakuwa mdhoniwa. Mdhoniwa ni in-laws. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ndio Mungu aangalie usafi wa huyu mwanaume, ikaonekana sio vizuri. Maybe unajua alikuwa amezoea kukaa na wanyama na wanyama wanaoga. So hata yeye jioni wakilala na yeye anaenda analala. So Mungu akaona huyu hata tukiwa fellowship na yeye nasikia something. So akapewa msaidizi ili awe anamkumbusha ni wakati wa kuoga. Nimesikiza Harrison Ng'ang'a siku ingine akasema ati sisi wanaume hatupendi kuoga sana. Ni vile mnatuambiaga tuoge na sasa hatutaki issues mingi nyumbani. So I think that is one of the reasons why walipewa helper. Amen. Kitu ingine, wanaume wako na tendency ya kupenda maguo fulani ama jacket fulani. Na yeye kutoka Monday mpaka Friday, hata Saturday ako nayo, anaangalia pia haina uchafu, anaenda. So Mungu akaona huyu anahitaji mtu wa kumwambia, hey, watu si watasema uko tu na moja.
Mimi kuna moja, na mkiona mume wangu msimwambie, ilikuwa inabidi ni soak hata kama si chafu sana, ili akiitisha nimwambie iko kwa maji tunataka kufua. Atavaa ingine akisema wacha tu nivae hii, lakini mpaka unashindwa hizi zingine zote mbona hataki kuvaa. So Mungu akaona watakuwa wanakuwa na rangi moja kama mti green. So Mungu akaona at least mtu akumkumbusha hii jacket umevaa siku tatu, watu watafikiria. Wengine hata iko na chafu lakini anasema si sana, itafuliwa kesho, anaenda tu nayo. Bwana Yesu asifiwe. Then ni kama hiyo ya bishop wetu. Kama mwanaume hajaoa anataka kukula nje. Of course huko nje hakuna balanced diet per se, kwa sababu akisema ni balanced diet it will be too expensive. So Mungu akaona at least wacha nimpatie mtu mwenye atakuwa anaona kuna kamatunda, kuna carbohydrate, kuna vitamin, kuna protein, kuna nini, kuna nini. Haleluya. So si ati alikuwa amelemewa sana, lakini hizo tu vitu tudogo tudogo Mungu aliangalia akaona sio vizuri akae nini. Then kuna ile kazi ilifanya Mungu aumbe mwanaume, akaona ndio aweze kufanya hii kazi kulingana na kiwango ya Mungu, anafaa mtu wa kumsaidia ya haya mambo mengine. Kama hiyo sasa tunasema si kwao ni tudogo, na ndio maana kondoo ya mwanaume inapoteleaga wapi? Kwa kichaka. Lakini shilingi ya mama inapotelea wapi? Kwa nyumba. So mama mambo yake ni kuangalia hapo kwa nyumba. Lakini unaweza pata especially hawa Gen Z wanaoa, ameoa tu, yeye anataka kununua nyumba, I mean anataka kununua gari na hana nyumba. Yaani mama anajaribu kumwambia ati hata hapa kwetu ile pani imetoboka, anamwambia hapana, wacha tununue gari kwanza. Unashindwa tutapikia chapati kwa kiti ya gari ama tutafanya nini? So Mungu akaona at least mtu mwenye ana concentrate na mambo ya nyumba, naye huyu mwingine aweze kuconcentrate na hiyo kubwa, kwa sababu tulisema he was created as a co-worker, mfanye kazi pamoja na Mungu. In Genesis 2:5, before any plant of the field was in the earth, and before any herb of the field had grown, for the Lord God had not caused it to rain on the earth, and there was no man to till the ground. Verse 15 inasema, the Lord God took the man and put him in the garden of Eden to till it and to keep it. Si unasikia zile kazi anapewa? Ati kwanza Mungu hakuwa amefanya kunyeshe kwa sababu hakukuwa na mwanaume wa kufanya nini? Wa kulima na kuangalia hiyo shamba. Then akasema ya kwamba alipoumbwa akapelekwa Edeni ili aangalie hiyo miti na aifanyie kazi. Unajua watu wengi wanasema ati kazi ni kazi, ni laana. Hapana. Alipewa kazi before nyoka akuje in chapter 3 alete maneno, ndio sasa the only thing that was done in chapter 3, that work was cast. Alikuwa afanye kazi yenye inamletea mazao na kazi yenye imebarikiwa. Lakini wakati dhambi iliingia, sasa hiyo kazi ikilaaniwa, ili ukipanda mahindi yako, kesho ukienda kuna magugu. Unaajiriwa, unafanya kazi yako, then huko katikati ni kama kuna tujia twingine shetani amefungua pesa itorokee huko. Hiyo ndio hiyo iliingia akasi. But the work was blessed from the beginning. Bwana Yesu asifiwe. The second thing, the man was given the word in Genesis 2:16. And the Lord God commanded the man, saying, you may freely eat of every tree of the garden, but of the tree of the knowledge of good and bad you shall not eat. For in the day that you shall eat of it, you shall die. Alipewa neno. Mungu akamwekea mipaka. Akamwambia hapa usiwe unapita. Nimekuruhusu huku kwingine, lakini hapa usifanye nini? So even today, neno la Mungu katika familia zetu, God has entrusted that work to the man. Yaani mwanaume ndio amepewa hiyo kazi ya kuwa a priest, kuhani katika nyumba yake, ya kuhakikisha ya kwamba watoto wake wanajuana na Mungu. In Deuteronomy 6:6 inasema, and these words which I command you this day shall be upon your heart, and you shall teach them diligently to your children, and shall talk of them when you sit in your house, and when you walk by the way, and when you lie, and they shall be a frontlet between your eyes.
And you shall write them on the doorpost of your house and on your gates. Mungu akasema ya kwamba ili hili neno lisisahulike, wewe utakuwa unafunza watoto wako. Jioni mmekaa kwa fireside ama fireplace, unafunza watoto. Wakati unatembea kwa barabara, unaenda kuwaambia hivi ndivyo Mungu alisema. Unawafunza the Ten Commandments. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo Mungu alitufunza kuomba, unawafunza kuomba. Naye mama anakuja kukusaidia katika hizo kazi mingi ambazo Mungu amekuaminia. Mama anakuja kusaidia. Haleluya. In Trinity tunajua kuna God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. God the Father ako na kazi yake. He is the creator and he is our maker. Kazi yake ikaisha, akarudi mbinguni, akatuma Yesu, naye akaja akatukufia, akawa our savior. Naye kazi yake ilipoisha akarudi nyumbani, tukawachia Roho Mtakatifu. Sasa tuko na Roho Mtakatifu as our teacher, as our helper, as the one who help us how to pray. Bwana Yesu asifiwe. The same case, Mungu alipotuumba, kila mtu katika jamii alipewa mahali pake. Haleluya. And the man ama mwanaume akafanywa kichwa. Na tukiangalia kichwa, kichwa iko na mawazo. Meaning ni nani anafaa kuwa na plani za familia? The head. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio anafaa afikirie, aone na hapa hapakai vizuri. So inafaa kuwa hivi. Kichwa ndio imebeba masikio. Ni nani anafaa kusikia Mungu kuhusu familia yake? Ni mwanaume. Kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anafaa kuongea na Mungu kuhusu familia yake? Mke wake, watoto wake. Biblia inasema Rebeka hakuwa anazaa. Isaac bwana yake akaenda mbele za Bwana, akamuombea. Mungu akamfungua tumbo na akaanza kupata watoto. Meaning kuna shida zingine tuko nazo, tukiombewa na Isaac wetu ama na waume wetu, kwa sababu yeye ndiye alipewa hiyo kazi, hizo kazi zitafanya nini? Ama hizo shida zitaisha. Unfortunately, kwa waume wengi, ama sasa tumeingia kwa wababa wengi, kwa sababu huyu kijana ndiye alifanyika mume, sasa akafanyika baba. Huyu msichana akafanyika mume, sasa akafanyika mama. Kwa wengi ni kama hizo responsibilities zimeachiwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Mume baba analalamika tu, hawa watoto wako, hawa watoto wako. Lakini kusema ukweli, watoto ni wa nani? Mahali nimetoka ni wa mama.